Habari gani mwanamichezo mwenzangu, popote pale ulipo unaposikia sauti hii kwa mara yako ya kwanza kabisa, bado hujachelewa, chukua time hapa. Kama bado hujasubscribe na unajiunga nasi kwa mara yako ya kwanza, bonyeza button nyekundu iliyo chini ya video imeandikwa subscribe, kisha bonyeza na alama kengele. Utakuwa mtu wa kwanza kuzipata update zetu za kimichezo za kila siku na kila wakati. Taarifa hizo ni zile za ndani ya mipaka ya Tanzania, lakini nje ya mipaka ya Tanzania ambazo unazipata kwa haraka kabisa mara baada ya kusubscribe zeni na kutani on notification. Iwe ndani ya mipaka ya Tanzania au nje ya Tanzania, ndani ya masaa 24 unakuwa wa kwanza kuzipata habari zetu. Hatimaye mchezo umekwisha malizika, mchezo safi kweli kweli, mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika, hatua ya robo fainali katika mchezo wa mwisho wa makundi wa kuamua nani atakuwa namba moja wa kuongoza katika kundi lao. Anazungumzia katika mchezo wa Simba dhidi ya CS Constantine, mchezo ambao umeibuka kwa klabu ya Simba Sport Club kuibuka na ushindi wa goli 2-0. Goli la kwanza la Simba likifungwa na Kibu Dennis Mkandaji, goli la pili likifungwa na Ateba, tayari akitosha kuiongoza klabu ya Simba Sport Club kushika nafasi ya kwanza ama usukani katika kundi lao mara baada ya kufikisha jumla ya alama 13 na kumwacha CS Constantine abakie ama kusalia na alama zake 10. Hivyo basi Simba Sport Club akiwa na advantage ya kuanzia mchezo wa ugenini, ukiwa ni kama mchezo wake wa kwanza katika mchezo wa robo finali, mchezo wa pili akimalizia pale nyumbani. Unaweza kuona kwamba Simba Sport Club na advantage kubwa akianzia ugenini katika mchezo wa robo finali kuliko na mchezo wa kuanzia nyumbani alafu mechi ya mwisho kamalizia ugenini. Sasa Simba Sport Club pia kiachana advantage hiyo, advantage ambayo wameweza kuipata klabu ya Simba ni kukutana na mshindi wa pili katika kundi lolote ambao atakalopangwa naye, yani atakuwa ni mshindi wa pili tofauti na mshindi wa kwanza mara baada ya yeye kumaliza katika nafasi ya kwanza. Sasa mara baada ya mchezo kumalizika, Ahmed Ally ameweza kufunguka na kusema kwamba klabu ya Simba Sport Club ndio timu pekee ambayo inaipatia furaha nchi ya Tanzania na kuiwakilisha nje ya kimipaka ya Tanzania na kuipatia jina mpaka sasa hivi nchi ya Tanzania imeweza kukua katika ubora na viwango vya soka kutokana bana na klabu ya Simba Sport Club kuendelea kuipa jina nchi ya Tanzania na kuahidi kwamba wataibuka videdea na kurudi na kombe la shirikisho barani Afrika kwa champions wa kombe la shirikisho barani Afrika. Ni maneno ya Ahmed Ally mara baada ya kuibuka na ushindi wa klabu ya Simba Sport Club leo hii. Ni mtazamo wako, tuandikia maoni sema section, kisha subscribe kwa taarifa nyingi za michezo za kila siku na kila wakati. Bye bye, I see you the next time.